Na kushinda, na always ushindani ndio hivyo unavyotaka. Na si kwa sababu tu tumeachia ama tufanya nini, hapana. Vile vile unapoona kwamba wewe ni bora zaidi, lakini lazima umwangalie na anayekufanya uwe bora, si umeelewa? Kwa hivyo Simba safari hii wanastahili pongezi, wamefanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaitwa ushindani na upinzani. Kwa mimi kama mwana Yanga na understand kila kitu ambacho kitatokea, kwa kusema kwamba Yanga safari hii haijafanya vizuri, basi kwa sababu ya Simba wamefanya vizuri, wamejitahidi, wameongeza bidii. Hivyo Yanga mwakani nadhani watajipanga na wataendelea kufanya vizuri zaidi. Klabu ya Yanga.
Mchezaji Yanga.
Da. Mimi ni mwana Yanga. Nafurahishwa na uchezaji wa wachezaji wa Yanga. Lakini napendezewa sana nikimwonaga Ajibu anavyokuwa na control ya kutosha mpaka anamwagika. Nafurahi sana.
Labda kwa majirani yako watani.
Kama Niyonzima ni mtu mbaya sana.
Kwa Simba wamewapokonya amewauma.
Hapana, ndio mambo ya mpira, siwezi kusema nimeumia. Sifuri haiwezi kukamilisha ikawa 10. Bila sifuri hakuwezi kuwa na namba 10. Umeelewa? Katika kila kitu kuwa kina process yake. Na kila wakati huo una muda na mdomo kinachosema. Muda huo unaongea, muda mwingine. Time imefika, ndio hii tunaitekeleza kwa sababu muda tayari umeshaongea. Baada ya kutekeleza mengine ya majukumu ya taifa, kujiweka sawa katika familia, kujiimarisha, kuweka mihimili sawa katika kazi yako, ndio mambo mengine yanafuata. Hauruhusiwi kufanya kazi ya kumsaidia mtu mwingine ikiwa wewe huna, kwa sababu sisi sio manabii wala mitume. Umeelewa? Sisi ni binadamu tunaomtegemea Mwenyezi Mungu. Tumeliona hili kusaidia baada ya kupata nafasi hii, ndio maana umeona tumejitokeza mimi na Mbwana Samatta. Sio mambo ya muziki na feli mashuleni. Fursa niliyoiona ni kwamba naiona kazi yangu ikiniendeshea maisha yangu. Umeelewa? Kazi yangu inakwenda kwa sababu ya muziki. Nikafikiria kwamba ningeusomea muziki ningekuwa mzuri zaidi ya hapa nilipofika. Kumbuka kabisa kwamba Tanzania tunaishi kwa talent ambazo tuko nazo. Mwanamuziki anafanya muziki wake kwa talent ambayo iko nayo. Lakini tungeongezea kusoma tungekuwa magenius zaidi ya magenius. Japokuwa kuna wengine ni magenius in nature. Umeelewa? That's it.